Moja kupiga unyunyu. Hawa tumewashtukia toka jana usiku blaza. Jana usiku tumekamata wajomba zao hapa.
Ndio.
Kibao. Wanataka kutuambia kitu gani hawa? Wanataka kutuambia nini sisi?
Leo wameshindwa bwana kuondoka na alama tatu bwana mbele yenu.
Wasemaje?
Wameshindwa kuondoka na alama tatu mbele yenu. Ubora wenu leo ulikuwa wapi hasa kwa upande wao?
Sio wameshindwa wao, sema sisi ndo tumeshindwa. Yaani timu ambayo ina Faisali utangaze kwamba imeshindwa kuondoka na namba tatu na wale. Sisi ndo tumeshindwa kuondoka na namba tatu kwa wao. Wao sio wana kwa defense tu wale. Mechi imeisha wanashangilia, haujaona pale. Mechi imeisha wanacheza mpaka wachezaji majeruhi. Pacome amepona lini? Nikuulize wewe hapo. Wamekimbia pale baada ya mechi, walikuwa wanafanya mazoezi kutaka kukimbia. Pacome amekimbia raundi hizi, ameondoka. Kwa nini? Majeruhi bado wanaumwa. Wanalazimisha acheze. Wao wanasemaje?
Wanasema refa alikuwa upande wenu.
Usichokijua nini?
Refa alikuwa upande wenu.
Niangalie walisema kapigwa kibao. Aache kupiga watu mangumi hapa. Nilipwe. Nilipwe. Yanga tunawajua Yanga. Nilipwe. Nilipwe.
Mwende, hamna anayepindisha.
Ila habari ndio hiyo.
Hamna anayepindisha.
Habari ndio hiyo. Wanda kutotea mambo gani? Wameshangilia sana. Wewe kunipiga mimi huwezi. Wewe Sharobaro mtoto kama huyu unamwangalia, mtoto mzuri anapiga mikofi. Wewe vipi? Umeelewa? Point ya msingi ni kwamba sare wameshangilia leo Yanga. Leo Yanga na refaria mwabeba kinoma noma leo. Kipindi cha kwanza Faisal kasukuma kwenye box. Leo kipindi cha kwanza Yanga wamefanyaje? Wamefanyaje leo Yanga? Hawana lolote blaza. Timu hii kama unyunyu hujahusika hawatoboi. Nakwambia tena. Kama hakuna unyunyu baba, hawaendi kokote. Na ndio maana wanaitia taifa hili aibu kwenye mashindano ya kimataifa.
Ule
Hawana lolote maskini ya Mungu. Matupu matupu.
Sasa muulize Isari imetoa nyie. Muulize Isari imetoa nyie, muulize.
Wanasema Faisal ndio dhahabu.
Njoo basi ukae wewe.
Ah, ongea ongea. Ah, mimi nimetulia.
Wanasema Faisal ndio dhahabu kubwa leo na ameonyesha
Sio Faisal, sio usitumie neno leo. Nchi hii ya Tanzania mchezaji yote ile aonekane kuwa bora, benchmark ya kumlinganishia ni Fei Toto. Fei wanashindwa kumlinganisha na Diarra tu kwa sababu Diarra golikipa. Ila nitajie mchezaji gani ambaye amekuja Tanzania hapa hajalinganishwa na Fei nani? Nitajie kama unamjua. Amelinganishwa Chama, amelinganishwa Pacome, amelinganishwa Azizi, wote wanalinganishwa na Faisal na Fei Toto. Wewe unasemaje?
hiyo sare tu, hiyo sare dhidi ya Azam
Sio sare. Nimekwambiaje? Sisi tumepili leo, sisi ambao tumezalilika. Sisi leo ambao hatuwezi kulala vizuri.
Nimezalika.
Hatuwezi kulala vizuri leo.
Yaani
Sijui umeelewa sijui.
leo.
Kocha wetu leo amefanya sababu ngapi? Unakumbuka? Kafanya sababu ngapi? Sababu moja tu kama moja au mbili. Kama nini?
nani wachezaji?
Unamsikiliza huko?
Moja moja.
Unamsikiliza? Yaani Azam ina wachezaji.
Nyie ndio mmetoa Simba sio nyinyi.
Hawa washabiki hawa ndio ambao hawajui mpira.
Ndio mmetoa nyinyi. Ndio mmetoa Simba.
Ndio ambao hawajui hawa mpira. Sijui umeelewa sijui. Hawa ndio ambao hawajui mpira. Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi ambacho nataka ukijue mwanangu, au sio bana? Iko hivi. Narudia tena. Pasi na unyunyu, pointi tatu hakuna blaza.
Mwenezi leo kisipira kimefanya kazi.
Kimeisha mpaka chaji leo, mpaka chaji. Maana kiukweli nimempa sana matusi refari. Ameniuzi. Haki yako kumtukana refari. Leo sitoomba radhi kama ambavyo niliomba radhi awali. Leo siwezi kuomba radhi. Leo katuzingua. Kwa nini faulo Yanga wanacheza hatoi kadi?
Habari ya
Kwa nini hatoi kadi? Kwa nini hatoi kadi? Kwa nini wao sisi tukagonga kidogo ndio watoa kadi? Wazembe, ndio unamta Pacome anaumwa ndugu yangu. Pacome mgonjwa, unamleta leo acheze. Amezalilika tu leo, anatiwa matobo tu katikati pale. Haujaona? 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 Kibeku ana miaka 16. Yupo kama Max Dowman, mashine moja kutoka Arsenal hapo. Amecheza leo miaka 16. Kibeku anaanza mbele ya mibaba midubwasha.
Shabalala anasukuma.
Oya, kinoma, sio mara moja sio mara mbili. Shabalala ameshika shati. Flay kuna muda akitaka kumvulia shati yule mtu anaitwa Okelo. Amemshika shati anabembea.
ndio mmetoa wewe.
Flay akitaka kuvua anamwambia chukua basi hiyo shati. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu, Azam FC tukienda kule kunyosha na kuongea ukweli, blaza, Azam FC is the next level.
Ndio.
Ni timu tofauti kabisa. Mbingu na ardhi na timu za Kariakoo.
Mlianza dhidi ya Simba lakini leo pia mmeshindwa kuzichukua dhidi ya Young Africans.
Simba tumechukua baba na ule mshangazi tumechukua, useme tumeanza bwana.
Mshangazi.
Kwa mshangazi tumechukua point tatu. Wote tumeanza nini? Sare si ndio imetokea leo ya bahati mbaya.
Kumbe na huyu nayo pia, kumbe utamu ulikuwa unataka kote.
Oya, hey, nilikuwa nataka kumpiga yule mai wake na bwana wake.
Wewe Yanga ni wezi.
Nilikuwa nataka nipasue.
Yanga ni wezi.
Ila ndo Mungu na kazi zake tu. Umeona ule meme wa Fei yule? Ametukana nani, kuna tajiri wao mmoja alikuwa juu kule kamtukana Diarra. Tusi limemtoka. Tumesikia mpaka sisi VIPB. Tusi anamtukana Diarra. Wewe Diarra. Mbona mtukana Diarra? Fei yule akitaka kuharibu shughuli ya watu leo. Oya, Faila Sufi. Oya, by the way, ndio man of the match.
Na kwa taarifa yako Fei, mkataba unaisha, anarudi nyumbani huyo Fei.
Ndio man of the match.
Man of the match leo dhidi ya waajiri wake wa zamani.
Man of the match dhidi ya
Akirudi pale anaanza.
bana, usiseme waajiri bana walikuwa wamempa mkataba. Ona ukisikia mwajiri maana yake una mkataba ndugu yangu. Umesema aha, kule watu wanacheza kwa nani, kwa hisani.
Alikuwa hana.
Kule watu wanacheza kwa hisani. Wewe uone mtu akitaka akianza kudaiana na wewe kwa benchi.
Andambwile alikuwa wapi?
Kwa Pacome naye anadai hela.
Amecheza vizuri, baadaye ameanza kudai hela kamweka nje. Sasa hivi ndio anaweza kumpa tena nafasi.
Pacome naye anadai hela. Pacome naye anadai hela.
Pacome atajua nani?
Pacome anadai hela.
Sio anadai hela tu. Pacome sasa akiwa majeruhi, mbona unielewi? Anaumwa Pacome mgonjwa, wanamcheza kuwa anaugua. Uhakika si nimeona nakwambia, hakimbii vizuri. Nimekwambia baada ya mechi kuisha, pale kwenye mazoezi, Pacome ameshindwa kufanya mazoezi, ameondoka.
Huyu mloga, unaloga wachezaji.
Kinyago mlichokichonganyie wameshindwa kukinoa dafu leo Prince Mpumelelo Dube.
Bwana kamaliza huyu.
Dube hajawahi kuwa striker ndugu yangu kwenye maisha yake yote, hajawahi kuwa mfungaji bora. Narudia tena, toka ameanza kucheza mpira Prince Dube hajawahi kuwa top scorer kwenye msimu,
Ndio.
Lakini mloga mlikuwa mnalima.
hajawahi. Sijui umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuhusu Dube ndugu yangu, wala usimtaje, wala sio pengo na wala hamna anayemkumbuka. Sawa, hakuna mtu ambaye anamkumbuka. Kwa hiyo wewe usimtaje Dube kwenye anga za Azam FC.
Striker
Florent Ibenge, ukisikia Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Blaza, kocha ambaye ana mbinu za hatari.
Bwana mimi na yeye tujadili kitu kimoja. Alishindwa kuwafunga Simba Sports Club, ameshindwa kuifunga Azam FC. Depo.
Sio striker. Striker ufungi magoli mpaka mipira ije kichwani. Wewe mchezaji, ukisikia mchezaji anatumia kichwa na miguu miwili, wewe magoli mpaka iwe kichwa au penati, wewe utakuwa striker. Jean Jacques Kamanga Ngita, striker wa mpira, umemwona yule? Basi tu Mungu na ndio nakwambia leo Mungu na kazi zake, hawa wakapike sadaka masufuria makubwa makubwa, kwamba kweli leo wametoka. Oya, hawa wametoka kwenye mdomo wa mamba, mjue hawa wana defense.
Mechi imekaliwa nyinyi.
Yanga na defense ndugu yangu, mechi yani Yanga na defense, Yanga anashangilia sare, sijawahi
Nyinyi mna uwezo.
Hajawa kamili lakini leo hawajawa kamili.
kuona kwenye maisha yangu. Hawajai lini wamewahi kuwa kamili?
Kamili hawajawa.
Mwaka juzi. Sisi ndo wazee wa kuwabikiri Yanga blaza. Yanga ukimsikia ameitunza bikira yake kwa muda mrefu, anawapa kazi mpaka wasanii wamwimbie kwamba hii Yanga unaifungaje? Azam FC ndio kiboko yake. Na ndio maana alipojua kuna ratiba kucheza na Azam leo, alikuwa anapambana kwa hali na mali, mechi ya Prison igairishwe. Nyinyi mnalijua hilo? Mnalijua hilo? Mechi ya Prison watu wakitaka mechi igairishwe blaza na kupa za ndani, lakini mechi imefanyaje?
Wewe mna makombe mangapi mnahusu?
Ndio maana kila siku hakuna kombe. Huyo hakuna huyo.
Hiyo timu ya kitoto kwanza nyinyi hamna ondoka bana na wewe.
Ondoka wewe basi.
Wewe toka bana mkulima wewe bana.
Alafu tuendelee bwana.
Huyu anasemaje huyu? Umesikia? Yaani kwa hiyo kinachotokea ni kwamba
Kubadilika.
Mna uwezo.
Azam FC huyu anataja masuala ya kombe.
Uwezo. Ni askari.
Wewe bana, askari wako unaingilia maongezi ya watu bana.
Askari utakuja
Wewe ndio kwenye maongezi ya watu.
Nibadilikia.
Wewe askari wako ndo nini?
Haya nibadilikia mimi.
kututisha.
Wewe tulia kama basi, ongea wewe basi.
Tucheze bwana, achana naye.
Ongea bwana, ongea na wewe. Ndio maana Tupira tulo.
Useme umebahatika. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu, hawa vijana washukuru, wamepata sare wakapiga sadaka. Na tunachokisubiri sasa ni viimoji vidogo vidogo, wasemaji wao na wale chawa waanze kuviposti kana kwamba wao ndio wameonewa, wakati wao narudia tena, hakuna mtu wa Azam FC ambaye amewahi kufanya fitina yote nje ya uwanja kwenye mechi hizi, uongo. Lakini taarifa zao tunazo.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili. Yule alikuwa